Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana, uwepo wako. Hey, Bwana, uwepo wako. Hallelujah. Ninapoimba Bwana, usiniache wewe, ibada ya leo Bwana, uwe nami. Ombi langu peke yangu, yeah. Ombi langu Bwana, bila wewe ombi langu Bwana, peke yangu nakuhitaji wewe kila siku, kila saa. Ombi langu Bwana, ombi langu wewe. Bwana, uwepo wako Mfalme wewe, Bwana, uwepo wako. Hallelujah, Bwana, come on. Hey, uwepo wako. Mwambie Bwana uwepo wake uende nawe asubuhi ya leo. Uwepo wako. Oh, Bwana, uwepo wako. Ibada ya leo isiwe kama ibada zingine, atende kwako. Ombi langu Bwana, bila wewe. Hallelujah. Ombi langu Bwana, peke yangu mimi siwezi bila wewe. Ombi langu Bwana, peke yangu. Bwana, uwepo wako. Hallelujah. Uwepo wako. Inua sauti yako mwambie Bwana uwepo wake uende. Uwepo wako. Anatamani kusikia sauti yako ukimwambia. Hey, uwepo wako. Oh, ombi langu yawe ni maombi yako kwa Bwana asubuhi ya leo. Akutangulie katika kila hatua Bwana, akutangulie katika kila jambo. Ombi langu peke yangu siwezi. Oh. Yeah. Ombi langu Bwana, peke yangu.
Nalitukuza jina lako, naliheshimu na kuliadhimisha jina lako takatifu. Wewe ni Mungu mkuu uliyeko juu ya yote. Wewe ni vyote, ni yote katika vyote. Wewe ni mkuu juu ya mataifa yote. Wafalme wa dunia wote unawainua na kuwaweka juu ya viti vya enzi wewe. Hakuna aliyekuchagua wala aliyekupigia kura. Ilikupendeza umfanye mtu kwa sura yako, kwa mfano wako, na ukamweka juu ya kazi ya mikono yako. Na hapa tulipo ni kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu aliyetukusanya ili tuwe na sauti moja kwa Roho mmoja huyo huyo, ili tukuadhimishe wewe peke yako, tukiungana na majeshi ya malaika na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne, maserafi na makerubi wanaotupa taji zao mbele za kiti chako cha rehema, wakisema, wastahili, wastahili wewe uliye mtakatifu. Mimi pamoja na umma huu wa watoto wako tumepaza sauti kulitukuza jina lako, kukuinua wewe, maana umeinuliwa kwa sababu ya uwepo wako, na utakatifu ndio vazi lako, na utukufu umelifunika hema hili. Kila aliyeingia mahali hapa aponywe, agangwe majeraha, apate kila kilicho chake, maana wewe unatoa kwa wakati, na huu ndio wakati uliokubalika. Ni sasa kwa ajili ya wokovu wao. Wakati wa wokovu ni sasa kwa ajili wale wanaolia. Asante Mungu kwa sababu unaenda kuganga mioyo na majeraha na wale walioumizwa na wale waliovunjika roho zao na wale waliopondeka roho zao. Baba, utukufu ni wako, heshima, mamlaka, utajiri na enzi vyote ni vyako, nasi tu kazi ya mikono yako. Hakuna mwanadamu aliye juu ya uweza wako, bali wewe ndiye uliye mtakatifu. Wote tumpigie Bwana makofi. Leo siku ya Bwana iliyotengwa kwa ajili ya kumwadhimisha, ndio maana tunaacha kazi zote kwa ajili ya kuja kumwadhimisha Bwana. Tunafunga biashara, hata wengine tulikuwa tusafiri, hatukusafiri kwa sababu ni siku ya Bwana iliyotengwa. Somo la leo linasema kutengwa kwa ajili ya madhumuni na kusudi la Mungu, yaani kuwekwa wakfu. Wengi mmekuwa mkizungumza habari ya kuweka wakfu au kutoa vitu wakfu, lakini mlikuwa labda hamjawahi kusikia nini maana ya wakfu. Wakfu ni kutengwa kwa madhumuni au kwa ajili ya madhumuni ya kusudi la Mungu kwa ajili ya mtu. Haleluya. Kimsingi maisha ya wana wa Mungu yanasimamiwa au yanasimama mahali pale ulipowekwa au ulikotengwa.
Tunaweza tukaona hizi nguzo 8 zilizoshikilia jengo zimekaa peke yake, lakini zina kazi yake ya kubeba paa. Katika masuala ya ujenzi, sisi ambao tumekuwa na uzoefu wa masuala ya ujenzi, ukitaka kupima mahali ambako uzito unaelemea, ni mahali ambako nguvu mbili zinakaa au vitu vyote vinakaa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nguzo 8 pamoja na bimu yake vimetengwa kwa ajili ya kubeba jengo hili. Unaweza ukasema kwa nini ukuta huu hujausema? Lakini ukiangalia jengo limeelemea katikati. Sawa sawa. Kwa hivyo hizi nguzo zimetengwa kwa ajili ya kubeba jengo pamoja na ukuta huu ulioko pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Madhumuni au makusudi ya Mungu ya kumtenga mtu yanasimama mahali ambako mtu amewekwa. Ukiwekwa mahali, maana yake umetengwa kwa ajili ya shughuli maalum. Kila mtu aliyekuja hapa hakuja kwa sababu ya Mwemezi au kwa sababu ya CGRA au kwa sababu ya redio au kwa sababu ya Divine Radio au madhabahu ya ukombozi na urejesho. Mungu amekuchagua kutoka huko ulikokuwa, kwenye shughuli zako ulizokuwa unafanya, kwenye mambo yako ambayo yalikuwa yamekusonga, lakini Mungu akakusudia ukuje hapa. Hujaja kwa bahati mbaya na wala hujashawishiwa na mtu kuja. Yuko mwenye madhumuni na kusudi na wewe. Sema, Mungu ana makusudi na mimi leo. Kwa nini Mungu akutenge? Kwa nini Mungu akuweke wakfu kwa ajili yake? Kuna sababu. Kusimama kwa ajili ya maisha ya mtu inategemea ni wapi alikotengwa ama ni wapi alikowekewa wakfu. Imani ulionayo kwa Mungu inategemea ni mahali gani ulikowekwa wakfu. Ukiona watu hawakui kiroho, hawakui kiimani, hawaendelei kimaisha, inategemea ni wapi alikowekwa. Na kama hajakaa mahali alikowekwa, sio rahisi akawa kwenye kusudi na madhumuni ya Mungu. Haleluya. Nini maana ya kuwekwa wakfu? Kuwekwa wakfu ni kufanya kitu kiwe mali ya. Mali ya. Mali ya maana yake yuko Mungu ambaye anatengewa vitu au anatengewa watu. Sisi tumetengwa. Mwambie jirani yako, wewe umetengwa. Mwambie jirani yako tena, wewe umetengwa. Tena wewe ni wakfu kwa Bwana. Ukisoma Biblia, Mungu mwenyewe anasema, awagusae aigusa mboni ya jicho langu. Maana ninyi ni masi wake. Maana ninyi ni masi wa Bwana, kwa sababu mmetengwa kwa kusudi lake. Tuko hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu, si kwa ajili ya kitu kingine. Hatujaja hapa kwa sababu ya dini yoyote, na hatuamini juu ya dini yoyote. Tunaamini katika Kristo ambaye alitununua kwa damu ya thamani, na damu ya thamani inanena mema kwa ajili ya huyo mtu aliyetengwa. Ukitengwa kwa ajili ya kusudi, Mungu atashughulika na mambo yako. Watu wengi wanashughulika na mambo yao au wanajishughulisha na mambo yao kwa sababu hawajajua kwamba yuko aliyewatenga. Ukitengwa lazima utulie, na ukitulia Bwana atashughulika na mambo yako. Sijajua kama mnaelewa. Mwambie jirani yako, umetengwa. Wewe ni mali ya Bwana, sio mali ya mume wako, sio mali ya mke wako, sio mali ya wazazi wako. Wewe ni mali ya Bwana.
Mmenielewa au bado? Ukisoma vizuri kwenye Biblia unaweza ukaona watu ambao walikuwa wanaweka vitu vyao wakfu. Kwa mfano, mtu ananunua gari jipya linawekwa wakfu, nyumba imejengwa inawekwa wakfu, inatengwa kwa ajili ya kusudi au madhumuni ya Bwana. Watu wanatoa watoto wao madhabahuni kama kuwatoa wakfu. Si kwamba wanawatoa kafara, wanasema mtoto huyu ni mali ya Mungu. Hata Samueli, ukisoma habari za Samueli, mama yake alichukua muda mrefu kupata mtoto. Na walikuwa wameolewa wanawake wawili, Hana na Penina. Penina alikuwa mama mwenye watoto, Hana hakuwa na watoto. Siku moja akaenda hekaluni, akalia, akaanza kuomboleza. Kuhani Eli akamwambia, ondoa ulevi wako, umetuchosha kila siku kulia, kuomboleza kwa sababu ya kinywaji. Yule mama ambaye alikuwa ni muhitaji, anaitwa tasa, akilia madhabahuni, akasema, mimi silii kwa sababu mimi ninabezwa na mke mwenzangu. Mume wangu ananipa sadaka mbili, ya kwangu na ya mtoto, lakini sina mtoto. Nataka leo niweke nadhiri, mtoto nitakayemzaa nitamfanya kuwa mnadhiri wa Mungu. Wakati akilia na kumwambia kuhani Eli, Mungu akamsikia kilio chake. Na leo Mungu atakusikia kilio chako kwa ajili ya kubezwa. Unabezwa, watu hawajui hatima yako itakuwaje. Unaishi katika mazingira magumu, watu hawakuelewi. Unahudhuria ibada zote, maombi ya Alhamisi na Ijumaa na zoni unaenda, unasikiliza redio masaa 24. Watu wanasema Mungu wako yuko wapi? Kilichotengwa hakibezwi, kilichotengwa hakipigiwi mahesabu. Hakuna anayejua ila mwenye mali aliyekitenga ndiye anajua. Mungu leo anajua mwisho wako. Ulianza vibaya, utamaliza vizuri. Pengine uko kwenye mazingira mabaya, watu wanakupigia mahesabu na wanaona wewe huwezi kutoka hapo ulipo. Aliyekutenga anajishughulisha na mambo yako na anajua mwisho wako mwema. Uko mwisho mwema unakuja. Kwa hiyo huyu mama akaimba wimbo, ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2, anasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana, pembe yangu imechipuka, kwa sababu leo heshima yangu imerudi, kwa sababu Bwana amenitoa wakfu, na mtoto nitakaye mzaa nitamtoa kwa ajili ya Bwana, atakuwa mnadhiri wa Bwana. Na siku alipopata mtoto alimpeleka hekaluni. Samueli akakaa hekaluni akiwa bado mdogo. Ni kama watu walikuwa wamemtenga, wazazi wake walimtenga, wakasema ngoja tumpeleke kwa Mungu, maana yake aende atitupa huyu mtoto kwa shida. Na hatimaye Samueli akawa nabii katika Israeli. Na kwambia ulichokibeba kina thamani kubwa kwa ajili ya Bwana, tayari kimekwisha tengwa. Haleluya! Niliwahi kufundisha nikasema kilicho kitakatifu utakasa vilivyo vichafu au vilivyo najisi. Wewe hapo watu wanakuona kwa macho ya kibinadamu, wanakupigia mahesabu ya kibinadamu, wanaona hali yako, na wakati mwingine wanambeza huyo Mungu uliye naye na hawamuoni Mungu kwenye maisha yako. Lakini nataka nikuambie kilichotengwa kina thamani. Kina nini? Kina nini? Kina thamani. Yamkini umechelewa kupata vitu fulani kwenye maisha yako.
Mimba yako inaweza ikachukua hata miaka 10, lakini siku utakapozaa utazaa kitu kilichotengwa. Kilichelewa kwa sababu Mungu alikuwa na madhumuni nacho, alikuwa na kusudi nacho, alikichelewesha ili akifanye kuwa cha thamani. Kitu cha thamani hutafutwa kwa gharama. Sisi kwetu tunaokota uyoga. Ukichelewa kuamkia mbugani kuokota uyoga, ikifika saa 6 uyoga umeisha kufa. Vitu vinavyopatikana haraka huwa havidumu. Vilivyo vya thamani hupatikana kwa gharama. Uchelewa. Hata mtoto akichelewa kuzaliwa huwa ni wa thamani sana. Oh, haleluya! Nataka nikuambie Bwana amekutenga, na ndio maana ulichelewa hata kuokoka. Ulichelewa kuokoka ukasema mbona mimi nimechelewa? Nilikuwa wapi? Ulikuwa Mungu anakuandaa kwa ajili ya thamani yako. Kwa nini Mungu anawatenga watu? Kwa nini wazazi wanatoa watoto wao na kuwaweka wakfu kabla shetani hajaingilia maisha yao? Wengi tulicheleweshwa kwa sababu shetani aliingilia maisha yetu, aliingilia mipango yetu, kwa sababu tulikuwa hatujatolewa wala hatujatengwa wala hatujawekwa wakfu. Ndio maana vitu vyetu na mambo yetu yalikufa. Yalikufa kwa sababu hakukuwepo na mmiliki wa hicho. Ay. Haleluya. Sijui mnanielewa. Kwa hivyo tunapotoa au tunapotenga vitu au tunapoviweka wakfu, tunamaanisha kwamba tumuai ibilisi au adui kabla hajaingilia. Akiingilia vitu vyako vinakufa. Na ndio maana mambo yako yalikufa kwa sababu hakuna kilichokuwa kimewekwa au kimetengwa. Amen. Adui kazi yake huleta uharibifu kwa vitu ambavyo havijatolewa wakfu. Ukijenga nyumba na hujaiweka wakfu kwa ajili ya jina la Bwana, inaweza ikaungua, inaweza ikauzuliwa na upepo. Biashara yako pia inaweza ikaharibika ikafa. Unaweza ukabeba mimba kwa sababu hakuna tamko ulilolitamka, hakuna neno ulilolisema kwa ajili ya hiyo mimba, ikafia tumboni. Au kazaa mtoto akafa kwa sababu hakuna neno ulilokuwa unaliwaza kwa ajili ya Bwana. Kama Hana alivyolia mbele za Mungu kumpata huyo mtoto, siku alipobeba ujauzito akasema, mtoto huyu ni mali ya Bwana. Mimi nimetolewa kuwa mali ya Bwana, na ndio maana naitwa mtu wa Mungu, kwa sababu niko tayari kwa ajili ya Mungu. Haleluya! Na wewe ni mtu wa Mungu, na Mungu amekuchelewesha, hukuonekana, hukujulikana, lakini utaanza kujulikana kidogo kidogo kwamba wewe ni mali ya nani? Awagusaye ninyi aigusa mboni ya nani? Haleluya! Leo maisha yetu yameharibika. Leo vitu vyetu vimeharibika kwa sababu tumeshindwa kujiweka wakfu wenyewe, kujitenga kwa ajili ya Mungu. Vitu vyetu vinakufa kwa sababu hatuviweki wakfu kwa ajili ya Mungu. Tunapojiweka sisi wenyewe kuwa wakfu mbele za Mungu, ulinzi wa kiungu unatuzunguka, uwepo wa Mungu unakuwa ndani yetu, utukufu wa Mungu unatuatamia. Hakuna awezaye kukugusa na hakuna kinachoweza kuingilia maisha yako, hakuna roho ya uharibifu itakayoweza kuingilia maisha yako, maana tayari umejiweka wakfu kwa ajili ya Mungu na vitu vyako kwa ajili ya Mungu. Ulinzi. Mwambie jirani yako ulinzi. Unapowekwa wakfu, Mungu anakuangalia kama mboni ya jicho lake. Kwa hivyo tunapoweka wakfu au tunapojiweka wakfu, maana yake tunaweka wakfu kwa ajili ya yule mwenye nguvu ambaye ndiye Mungu anayetaka vitu vitakaswe au vilivyo vitakatifu kwa sababu ni vya kwake.
Kitu kilichotengwa huwa ni kitakatifu, ni kwa ajili ya Bwana, maana Bwana ni mtakatifu na vyote vinavyowekwa wakfu ni vitakatifu. Mtoto wako ukimtoa wakfu ni kwa ajili ya Bwana, maana yake yeye ni mtakatifu. Wewe umetolewa kwa ajili ya Bwana, umetengwa kwa ajili ya Bwana, wewe ni mtakatifu. Niliwahi kufundisha nikasema, Mungu ana historia ya maisha yako ya nyuma. Watu wengi wanatembea na historia zao za nyuma. Watu wengi wanatembea na historia yako ya nyuma. Wanajua maisha yako ya nyuma. Wanazungumza habari yako ya nyuma, habari ya maisha mabovu uliyoyaishi, habari za uharibifu uliosababisha huko nyuma, lakini Mungu hana kumbukumbu ya hicho. Ayayayaya. Mungu hajui kwamba ulikuwaga mwizi. Mungu hajui kwamba ulikuwa kahaba. Mungu hajui kwamba ulikuwa mgonjwa. Yeye anaona cha thamani kilichotengwa toka tumboni mwa mama yako, alikwisha kujua. Ukisoma vizuri kitabu hapo cha Yeremia, anasema toka tumboni mwa mama yako nalikujua, na akampa na kazi akiwa tumboni. Kuna kazi Mungu amekwisha kupa ukiwa bado tumboni mwa mama yako. Leo utajua kwamba nilikuwa na kazi gani au nilipewa kazi gani, Mungu alikuandaa toka lini. Huyo mtoto uliyembeba miezi 9, Mungu alikwisha mjua akamtenga. Wewe ulikuwa hujajua kwamba ametengwa, ndio maana hujui hata habari yake, hata ukiangalia akili yake uelewi. Unasema huyu mtoto ameshindikana wala simuelewi. Kumbe ni nguvu ya Mungu iko ndani yake inafurukuta ili akuonyeshe kwamba mimi nimetengwa, sio yule unayefikiria. Hamjaelewa? Tusome Yeremia 1. Nadhani kuonyeshe kutengwa maana yake nini. Tuanzie mstari wa 4. Yeremia 1 mstari wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Anaambiwa Yeremia, Mungu alimjua kabla hajaumbwa na Mungu alimtakasa kabla hajazaliwa. Yawezekana na wewe Mungu alikujua kabla hujazaliwa. Ni kweli si kweli? Alafu akakutakasa. Leo watu wana maneno mabaya, wanawaita watu wenye dhambi, lakini hawajui Mungu alishawajua tangu zamani, alishawatakasa tangu zamani, ila walikuwa hawajajua kama wametengwa, alikuwa hawajui kama walishajulikana mbele za Mungu. Ndio maana mtu anaweza akasema chochote juu yako kwa sababu hakujui. Anayekujua ni nani? Yule aliyekutakasa, yule aliyekujua, yule aliyekutenga ndiye anayekujua. Hata baba yako hakujui. Mimi wanasema baba yangu mimi hanijui. Alinizaa lakini anashangaa kuona huyu mtoto wa ajabu ajabu. Kwanza hafati imani ya dini yangu ya Kikatoliki, alafu anasema sema habari za Yesu, kwa sababu mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Kristo, sio wa baba yangu wa identical, wa biological. Hata kama tunafanana baba yangu, lakini mimi sio wa baba yangu. Ninaye yule mwenye nguvu ambaye nimewekwa kwake na alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu, akanijua tangu tumboni mwa mama yangu kabla sijazaliwa. Na wewe ulishatengwa. Sema mimi nimetengwa. Mwambie ibilisi huyu anayekusumbua na kuletea ugonjwa wa kuhara, anakuletea tumbo linauma, anakuletea mara mgongo, mara miguu inauma, sema nilishatengwa.
Mwambie Ibilisi, mimi nilishatengwa, asikusumbue, maana yuko mwenye nguvu zaidi ya huyo anayekusumbua. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akanambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utanena kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akanambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Bwana Yesu asifiwe. Yuko tumboni, Mungu anasema na mtu. Yuko tumboni, Mungu ameshampa kazi ya kufanya. Wewe kuna kazi Mungu amekwisha kupa ya kufanya. Lazima umuulize Mungu, mimi nimewekwa wakfu kwa ajili ya nini? Nimewekwa hapa, nimetengwa kwa ajili ya nini? Usikae kiasarasara. Ukikaa kiasarasara utachelewa. Na unaweza ukatumia gharama nyingi kwenye maisha. Unaweza ukafanya vitu vya ajabu ajabu vikubwa vya kushangaza ambavyo haviwezi kukusaidia maisha yako. Na ukataka kujulikana kwa watu, lakini usijulikane na Mungu. Neno la Mungu linasema jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Usijitahidi kujionyesha kwa wanadamu kwamba umekubalika. Mungu ndiye atakayesababisha kibali chako kianze kung'ara, nyota yako ianze kuonekana, watu waanze kuiona nyota yako wakiwa mbali, kwa sababu yuko aliyekuandaa. Kutengwa ni kuandaliwa kwa ajili ya madhumuni na kusudi. Kila mtu hapa kuna kazi amekupa. Hata kama umekuja ni mgonjwa, ni njia tu ya kukuleta kwa Yesu. Lakini nataka nikwambie kila mtu ana kazi amepewa. Na sitaki niziseme hizo kazi. Lakini nataka niseme, unapojiweka wakfu kwa Mungu pamoja na vitu vyako ukaviweka wakfu, kimwili unaweza ukawa hauoni kabisa na wala hujui kinachoendelea, bali katika ulimwengu wa roho unakuwa kabisa wewe ni mali ya nani? Ya mwenyewe. Mali ya nani? Ya Bwana. Sema Bwana ndio anaitwa mwenyewe. Kuna vitu vichache nitavieleza ambavyo tunaweza tukaviweka wakfu. Kwa mfano, maeneo ambayo tunaweza tukaweka wakfu, ardhi inaweza ikawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Shamba linaweza likawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Nyumba mpya inaweza ikawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Pesa ya mtaji inaweza ikawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Kituo cha biashara utakachokifungua kinaweza kikawekwa wakfu. Watoto au mtoto, ofisi yako, shule yako, mifugo yako, nguo mpya, vitambaa vipya, viatu vipya, mbegu za kupanda, vitu vyovyote ambavyo ni vipya vinatakiwa kutumika na vinawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana ili vije vizae 100, 160 kwa ajili ya kuleta utukufu wa Mungu, kwa sababu vilitolewa wakfu viwe tofauti na mbegu zitakazoliwa. Na ndio maana kuna mahali anasema nitamuharibu mnyama alaye wa manyasini asiyeonekana. Maana vitu vilivyotengwa au vilivyotolewa wakfu huwa vinalindwa.
Wewe kama ni mbegu iliyotolewa wakfu, utalindwa mpaka maono yako yatatimia. Utalindwa mpaka ndoto zako zitatimia. Utamzalia Bwana matunda 100 160. Kwa nini vitu vinawekwa wakfu? Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5, nataka leo unisikilize vizuri, alafu uone kwa nini una uharibifu kwenye maisha yako. Uone kwa nini vitu vyako vinachelewa, vinaibiwa. Uone kwa nini wachawi wanaweza wakakuchezea. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 4. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Bali kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Kwa hivyo tunapokuwa kwa huyu Mungu ambaye ndiye aliyetununua, aliyetuchagua, aliyetutenga, hata kama mauti itakuja, itamezwa na uzima ulioko ndani ya huyu mwenye uzima. Hamjaelewa bado? Hamjaelewa. Ngoja niwaulize. Vitu vikiwa ndani ya nyumba, nyumba imefungwa, kuna mtu anaweza akaingia ndani yake? Kuna mtu anaweza akaingia, nyumba imefungwa, alafu ina ulinzi nje, kuna mtu anaweza akaingia kuvichukua vitu hivyo? Aha. Kwa hivyo sisi tuko ndani ya yeye, tunamilikiwa na yeye, tunalindwa na yeye. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuintervene, kuingilia hapa, kuingia kwenye maisha yetu kuharibu. Na hawezi kuruhusu mharibu aharibu, bali yeye atawaharibu wale wa kuharibuo. Atateta na wale wanaokutesa, atapigana nao wanaoshindana na wewe. Hawezi kunyamaza na hawezi kukaa kimya aone unaonewa. Watu wanaonewa kwa sababu hawajajua jinsi ya kujiweka wakfu. Wanachelewa, vitu vyao vinahaibiwa, vinaharibiwa kwa sababu hawajajiweka wakfu. Utasema wewe mbona uliibiwa? Sasa kama umemkabidhi mtu hajajiweka wakfu, ukimwambia nenda kaabudu Mungu hataki, nenda katoe sadaka hataki, anasema nitakusikiliza redioni tu, kumbe ni mbegu ya uharibifu. Nataka nikuambie leo, tambua kutengwa kwako ni kwa ajili ya madhumuni na kusudi la Mungu, ili akuweke wakfu wewe, uwe chombo chake cha thamani kinachoangaliwa kama mboni ya jicho la Bwana. Wangapi waliwahi kwenda benki? Wangapi waliwahi kwenda benki? Kuna walinzi? Hakuna walinzi? Kule benki, chumba cha fedha, hawaingii watu wote. Kuna watu mahususi wanaoingia kwenye chumba cha fedha, na kuna kadi ina password. Ukiwa nayo hiyo ndio unapachika kwenye kitasa, alafu inakuruhusu kuingia, na ukishaingia inajiloki mpaka yule mkuu wa hazina ndiye akufungulie utoke. Sijui mnanielewa? Kama macho yote ya serikali yanaangalia hazina ya nchi, na kuna ulinzi, kuna makamera, kuna walinzi wasiojulikana, wasioonekana kulinda hazina ya nchi. Hazina ya nchi kuna madini, kuna fedha, kuna vitu na nyara za taifa zinalindwa usiku na mchana, walinzi wako pale.
Wewe je, Mungu anakuangaliaje? Wewe si hazina yake? Anasema wewe ni wa thamani kwangu. Sema mimi ni wa thamani kwa Bwana, maana mimi nimewekwa wakfu. Na ndio maana hata Mtume Paulo anasema mtu asiudharau ujana wako, mtu asidharau wokovu wako. Ujitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na nani. Sauti utakayosema iwe na mamlaka. Sauti utakayosema iwe na nguvu ya kubadilisha mazingira yako, maana wewe umetengwa, ndani yako kuna Mungu, wewe ni Kristo ndani yako. Unaweza ukabadilisha hali yako ya maisha baada ya kutambua kwamba mimi ni nani, mimi ni wa nani, na mwenye nguvu ni nani, na ndiye anayenimiliki na anaweza kubadilisha mazingira yangu. Hamjaelewa bado? Hamjaelewa bado? Kuna vitu ambavyo huwa vinatafutwa na roho ya mauti, kama nilivyosoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5. Ili tuweze kuona kitu kinatawaliwa na roho ya uzima au uhai, ni lazima kiwekwe wakfu ili tujue kwamba uzima huo unatokana na nani. Kila kitu unachokiona nyuma yake kuna roho ya mauti, kutegemea kitu hicho kimewekwa wapi au kimetengwa na nani. Vitu vingi walivyo navyo vimezaliwa vikiwa na mauti au vikiwa na uzima kwa sababu ya kutokuwekwa wakfu vitu hivyo. Kwa hivyo roho ya uzima inameza mauti baada ya vitu vile kutambuliwa kwamba vimetengwa au vimewekwa wakfu. Mtu kama alikuwa anahangaishwa au anatabishwa na matatizo kwenye maisha, pengine ni magonjwa na roho za mauti zinamnyemelea, analiukimwi limemwambata, limemwatamia. Akitambua kwamba mimi nimewekwa wakfu, ile roho ya mauti iliyokuwa imekandamiza au imemwatamia, ile nguvu ya roho wa uzima huja kumeza mauti. Kuna watu hapa wengi walikuwa wamekufa, lakini roho ya mauti imemezwa na uzima. Roho ya uzima ikimeza mauti yako, ikimeza vitu vilivyokuwa vinazaliwa, vinaliwa, vinakufa. Roho ya uzima ikianza kutawala maisha yako, hakuna kitu kingine kinaweza kikatawala tena. Mmeanza kunielewa kidogo? Mnaanza kunielewa? Haya. Kwa vitu vingi vya watu vinazaliwa vikiwa vizima, lakini vinaanza kuliwa na roho ya uharibifu na roho ya mauti, kwa sababu havijawekwa nini? Wakfu. Kwa hivyo roho ya uzima inayosababisha kutenga vitu vile kwa ajili ya uzima, ili viishi kwa mwenye uzima, na mwenye uzima ndiye anasababisha viwe na uhai na viwe na uzima, vitaanza kuuika, kwa sababu roho ya mauti inamezwa na roho ya uzima. Roho ya uzima ina nguvu kuliko roho ya mauti. Hata kama leo umekuja ujui hatima yako na ujui mwisho wako, iko roho ya uzima itakuambata, itameza roho ya mauti iliyokushika. Vitu vyako vinavyozaliwa vikiwa vizima vinaliwa na roho ya mauti. Leo ya roho ya mauti haitapata nguvu kuvimeza, vitamezwa na roho ya uzima. Na wewe utamezwa na roho ya uzima kwa sababu umetengwa kwa ajili ya Bwana. Kuna mfano mmoja kwenye kitabu cha Kutoka. Musa alipoenda kwa Farao alikuwa ameshikilia fimbo. Mnakumbuka story hiyo? Wangapi waliwahi kusoma? Musa akaenda kwa Farao akiwa na nini? Na fimbo. Maana alipoitwa Aliambiwa aende kwa sababu alikuwa machungani anachunga kondoo za mkwe wake Yethro. Aliondoka na fimbo. Ile fimbo ilikuwa ina siri kubwa, na sijui aliipata wapi. Yeye alikuwa na fimbo ya kuchunga, inaitwa fimbo ya kichungaji. Alipoenda kwa Farao kumwambia, Bwana amenituma uwape ruhusa wana wa Israeli waende kumwabudu jangwani, Farao akakataa. Farao alikuwa na uchawi na aliwaita wachawi wakae mbele za Musa ili kumuonesha kwamba wao wana nguvu ya kupinga kila ambacho Mungu amemtuma, ya kuzuia kila ambacho Bwana amesema kwa ajili ya wana wa Israeli waende jangwani kumtumikia. Bwana akamwambia, tupa fimbo yako chini, ili kumtisha huyu Farao ambaye hajui madhumuni ya kutengwa kwako na kuwatenga hawa Israeli katika nchi ya Misri ya utumwa. Ile fimbo ikageuka kuwa nyoka mkubwa sana. Farao na wachawi wake na wao wakatengeneza nyoka wengi. Ile fimbo ya Musa ikawameza wale nyoka wote wote. Farao akashangaa. Mungu akamwambia, ikamate mkia. Akakamata mkia. Unajua hata Musa baada ya kuona fimbo yake inageuka kuwa nyoka alikimbia. Biblia inasema aliogopa akakimbia. Mungu akamwambia, usiogope, kamata huo mkia wa nyoka, ikageuka kuwa fimbo. Nataka nikuambie kilichotengwa kinaweza kikafanya maajabu kwenye maisha yako. Fimbo ya Musa na fimbo za wachawi ziligeuka kuwa nyoka, lakini nyoka mmoja mkubwa sana, kwa sababu ilikuwa na nguvu ya uzima ndani yake, ikameza mauti yaliyokuwa yamekusudiwa kwa ajili ya taifa la Israeli likiwa katika nchi ya Misri. Nataka nikuambie, mauti yako itamezwa na nguvu ya uzima. Mauti yako itamezwa na nguvu ya uzima. Kifo chako kitaahirishwa. Siku za kuishi kwako zitaongezeka. Acha kuhangaika kutafuta vijisenti. Acha kuhangaika kutafuta vipesa pesa. Pesa zipo, kama zipo zipo. Tunafanya kazi si kwa sababu ya pesa, ni wajibu wetu tufanye kazi, kwa sababu Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Lakini mwenye kujua hatima yako ya ugali wa mchana yupo. Na ndio maana nikafundisha somo linasema mmiliki yupo. Wangapi walisikiliza hilo somo? Wachache. Mmiliki, na ndio huyo huyo mmiliki anayekutenga kwa ajili ya madhumuni yake na kusudi lake la kukuweka wakfu, ili roho ya mauti iliyokuwa inakutesa, magonjwa hayo ulionayo ni roho ya mauti, ni tangazo la kifo. Leo nguvu ya mauti itameza hilo li mauti, hilo li roho la mauti. Nimesema miaka yako itaongezwa, siku zako za kuishi zitaongezwa, utapata baraka na uheri duniani kwa sababu umeongezea wingi wa siku. Anayekuongezea wingi wa siku kwa sababu kuna madhumuni ndani yako, kuna kusudi la Mungu ndani yako, kwa sababu umetengwa, umewekwa wakfu kwa ajili yake. Nilikuwa nasoma mtu mmoja hapa Rwanda, ni Rwanda si Burundi, ana miaka 160. Wajukuu walishakufa, watoto wake walishakufa, amebaki yeye, watasema ni mchawi. Unajua Mungu anashangaza eti. Mungu anafanyaje? Anashangaza. Hebu mtu mwenye miaka 160, wajukuu zake wana miaka mingapi? Si mazee kabisa, yamesha kufa na kufa. Walishakufa. Kabaki yeye na ana mke. Unafikiri mchezo wewe? 160 bado anadunda. Wangapi wangependa kuishi miaka mingi? Yaone.
Miaka 60, 160 ya nini? Nataka ukae miaka 160. Haleluya. Tunapoongea juu ya kitu kuwekwa wakfu kwa Mungu, ni lazima Mungu awe na sehemu katika kitu hicho. Sijui mnanielewa. Tunapozungumzia kuweka wakfu vitu au mali au mtoto au vitu, maana yake Mungu awe na sehemu katika hivyo vitu. Angalia watu ambao wananunua mabasi au maroli, utasikia yamepata ajali, yameua watu na mali nyingi zinateketea na damu za watu zinamwagika, kwa sababu wenye mali waliyaweka rehani kwa ibilisi, wakidhani yule ibilisi ana huruma. Ngoja niwaambie kitu, shetani hata kama utampikia supu ya uyoga. Nani aliwahi kula supu ya uyoga hapa? Wenyewe hamlagi vitu vya kisasa jamani. Mliwahi kuonja supu ya uyoga? Mpikie hata supu ya kuku, weka viungo vyote vinavyonukia. Shetani hana huruma. Mwambie jirani yako, shetani hana huruma. Hata umpikie pilau, hata umpikie biriani, hata umpikie ndizi za Bukoba, anakuchinja tu. Sasa watu wengi wanajikasimu maisha yao kwa shetani, mali zao wanakasimu kwa shetani, watoto wao kwa shetani. Wanadhani ndio kupata utajiri. Ni kweli unaweza ukapata magari mengi, ukawa na mihera mingi benki, lakini usijue mwenye nazo. Shetani huyo ni mali ya Mungu. Kama mnabisha, aliumbwa na nani? Aliumbwa na nani? Mnamlaani na kulaani shetani na kukanyaga, lakini aliyemuumba nani? Aha. Nauliza, shetani ni mtumishi wa Mungu au ni wa kulaaniwa na kutupwa jehanamu? Ni mtumishi wa nani? Aha, kumbe mnanielewa eh? Ni mtumishi wa nani? Sasa wachungaji feki wataanza kusema, unaona anamtetea shetani, kwani aliyemuumba ni mimi au ni yupo aliyemuumba? Alafu akamwacha, hajamuua. Biblia inasema shetani mpaka leo anaishi na ni mfumo akufanye wewe uteseke, alafu ujue kwamba yupo Mungu yu. Kwa hiyo unatoka huku unakimbilia huku kwenye ulinzi, na ndio maana anaitwa mtumishi wa nani? Ile ni fimbo ya kuwachapa wasiosikia, wana watukutu. Unaugua hapa mang'ondi, ukienda uani inagoma, unalia na damu inatoka. Unaenda hospitali, sema tutakufanyia operation. Nesi anakuambia ukifanyia operation unakufa. Lakini nenda kwa Mwemezi, kuna mtu anaitwa Mwemezi pale Radio Divine, unaisha sikiliza bado eh? Baba, mimi na bawasiri na mang'ondi, umeniambia nitanifanyia operation, utakufa. Pokea uzima, amen. Sasa ile pokea uzima unaondoka na mashaka. Sasa huyu mzee nimemwambia nina mang'ondi, hajanigusa huku matakoni, hajanipa hata tu mafuta tu kupaka, ananiambia pokea uzima. Hivi kweli inaweza nikane? Wakati unatoka hivi unafika pale barabarani unasikia haja unataka kupuu. Nasema ngoja niwahi nyumbani leo, sijui itakuwaje. Ukienda nyumbani sasa, leo hamna. Pokea uzima. Nguvu ya magonjwa inamezwa na uzima. Kuna watu hapa walikuwa na maukimwi. Sasa shida ni hivi. Shida ukiwaza kupima ukimwi, shetani anakutengenezea daktari kule. Yaani anamuandaa daktari wa kukudanganya.
Ukifika tu unakutana na mtu aliyekasimiwa madaraka ya kukuua. Anaenda maabara, chukua damu, mkojo na kinyesi. Sasa sijui nitaonekana bado virusi vimo au. Ukifika CD4 ziko chache sana. Unaonekana uko positive. Tayari roho ya mauti inasema tulikwambia. Wakati ule unajirusha rusha. Sasa umeenda kwa mwezi unafikiri utapona. Yaani hapa wewe unaondoka. Alafu umezi na ARV. Unaondoka. Ni habari gani unayoiamini? Nguvu ya uzima au nguvu ya mauti? Unamwamini mwenye kukuweka wakfu aliyekutenga au unaamini ibilisi na habari zake za mauti? Watu wengi wamekufa kwa sababu wamepokea taarifa mbaya. Hakuna taarifa mbaya inaweza ikakuponya. Taarifa mbaya inaleta hofu. Biblia inasema Mungu hakutupa sisi roho ya hofu iletayo adhabu. Mtu ukipata hofu unaanza kupata adhabu ya mawazo. Unaanza kuhamanika, kutahayarika, tatizo linaanza kuingia kwa upya. Leo, sema leo, nguvu ya mauti itamezwa na nguvu ya uzima, kwa sababu aliyenitenga anao uzima. Yesu anasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Leo nawaambia maneno ya rohoni yaliyo na uzima ndani yake, ili ukiondoka uondoke na uzima. Nasema sasa, kwani watu hawatakufa? Watakufa kivyao, lakini mimi sifi kama wao. Umenielewa? Na wewe hujaumbwa ufe, umeumbwa ili uishi. Anasema mtakaponisikia sauti yangu mpate kuishi. Anayesikia sauti ya roho uzima kumeza mauti ataishi. Utafanyaje? Ataishi. Mwanadamu amewekwa hapa duniani kama msimamizi wa mwili huo, wa nafsi hiyo na mali zingine za Mungu. Ukiwa umewekwa au umetengwa kwa ajili ya madhumuni na kusudi la Mungu, hakuna uchawi uwao wote au wachawi wao wote au mwizi anayeweza kumuibia Mungu roho yako, hayupo. Utakufa kwa mapenzi ya Mungu, utaondoka katika mwili kwa mapenzi ya nani? Lakini sio Bwana alitoa, Bwana alitoa. Huyo ni mwizi. Biblia inasema mimi nalikuja muwe na uzima kisha muwe nao tele. Bali mwivi haji ila aibe na kuchinja. Kazi ya shetani ibilisi ni kuua na kuharibu na kuangamiza. Leo ukiwa umewekwa wakfu, hakuna mtu anayeweza kukuiba. Huwezi kuibiwa ufahamu, huwezi kuibiwa akili, huwezi kuibiwa roho yako. Hautaenda kuzimuni. Hautaenda kuzimuni. Au unataka kwenda? Kuna watu wanapenda kwenda mbinguni. Kuna wimbo anasema natamani kwenda mbinguni kwa baba yangu. Nauliza swali, unaenda mbinguni kufanyaje? Swali nauliza. Hivi Mungu yeye ni mjinga aliyeumba dunia ikaliwe na wanadamu? Anasema nchi ikaliwe na wana mbingu za mbingu na ndipo kilipo kiti chake cha enzi. Nchi amewapa wanadamu ikaliwe na wanadamu. Unataka kwenda kwa Mungu kufanyaje? Wewe ni muasi eti? Wewe ni muasi? Watu wengi kila mtu anasema anataka kwenda. Wangapi wanataka kwenda Ikulu pale Dodoma? Ikulu mpya imejengwa na Magufuli, ameizindua Samia juzi. Wangapi wanataka kwenda Ikulu Dodoma? Maana hali ya maisha imekuwa ngumu.
Sasa mnataka muende Ikulu mkamuulize rais, mbona mafuta yamepanda, mchele umepanda, maji hakuna, umeme unakatika. Nani anataka kwenda Ikulu? Nitampa na nauli. Na ikiwezekana mimi kwa sababu napajua nitakupeleka. Nikifika pale njia ya kuingia Chamwino nakwambia nenda, hata boda boda kama ukitaka hata taksi nitakulipia. Alafu mimi nakaa na kusubiri kitakacho kukuta huko usiniulize. Mmemsikia mtu mmoja hapa Shinyanga, Simiyu Bariadi, aliandika kwenye mtandao tu kumpinga rais. Mliona amefungwa miaka mingapi? Faini yake tu milioni ngapi? Tena mwana CCM mkereketwa, kafungwa na faini kapigwa. Sasa watu wengi hawajui protocol. Mungu ana protocol. Anapokuweka mahali, kaa hapo. Kaa. Ulishawahi kuona mkuu wa wilaya anaondoka anaenda Dodoma kule kumfuata rais? Wewe rais, sasa mimi huku maisha yamenishinda, watu ninaowachunga huko wamenipeleka mimi wamenishinda. Siku hiyo hiyo utalala gerezani. Na watu waasi hawataki kutii. Mungu anataka nini? Wakae kwenye nafasi zao walizowekwa, wafanye kile ambacho Mungu amewatuma wafanye. Kila siku ni kuzurura tu. Wanamlalamikia Mungu, angalia sasa maisha, jua linawaka, sasa Mungu inakuwaje? Umeme hamna, rais huyu uliyetuwekea, alikuwekea yeye, mlimuweka ninyi? Anauliza rais aliwekwa na Mungu, mmemweka ninyi? Soma. Wanadamu walipomkataa Mungu, aliwawekea mti wa mwiba. Aliwawekea mtu anaitwa Sauli. Wanadamu hawamtaki Mungu, wanataka watu wawaongoze. Wanadamu hawamtaki Mungu, wanataka vitu vya Mungu, lakini hawataki mwenye vitu awape vitu. Na hivyo vitu Mungu akikupa unaviweka wakfu kwa ajili ya huyo Mungu ili aendelee kutukuzwa kwenye hivyo vitu. Akikupa pesa ni za Mungu, anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Mungu ana mchezo kwenye mali yake. Mungu hapo usiguse kwenye mali yake. Mungu usiguse kwa ajili yako wewe. Hataki mtu akuguse, hataki mtu aguse pesa zake na dhahabu yake, ni za kwake na wewe ni wa kwake. Anatangaza Bwana wa majeshi. Mungu ana mchezo na hafanyi mchezo kwenye mali yake. Nataka nikuambie ni sawa sana mtu ameoa mke. Wangapi wanaume waliooa hapa? Wenye wake? Hamna eh? Mna vimada, si ndio? Wenye wake wanyoshe mikono, wenye wake wanyoshe mikono, hawana vimada. Mwenye mke anyoshe mkono, sema ehe. Hebu ngoja niwaulize. Leo ukakuta mwanaume barabarani anaongea na mke wako barabarani, nini utakachofanya? Awala tu mwenyewe unatafuta panga. Inakuwaje sasa? Wewe umeenda nyumbani umemlipia mahali, ni wa kwako. Mtu anaweza akamchezea mkeo? Tuseme ule ukweli. Mtu anaweza akamchezea mke wako? Kirahisi tu ongea, anaweza. Bibi tu wa kawaida mnapendana, ukianza kuona usiku, subiri. Unaanza kunichiti eh? Takunyima matumizi, unapandisha, si ndio? Haleluya. Wangapi ni mali ya Bwana hapa? Aha. Kwa hiyo kama ninyi ni mali ya Bwana, mko tayari kutengwa, mko tayari kutolewa wakfu, mko tayari Mungu alinde na vitu vyenu. Nani ana shilingi 5,000 hapa? Mwenye shilingi 5,000 anipe. Kama una shilingi 5,000, wewe mfanya biashara. Aha. Chomoa. Haleluya. Sichukui. Una 10,000, sichukui. Natoa mfano. Pesa hii ya nani? Aha. Mmemsikia amesema pesa kwa Nkwabi, amesema pesa ya nani? Kweli hii pesa ni ya kwake? Tuseme ukweli, ni ya kwake ya nani? Ya kwake, si ndio? Si ndio ameitoa mfukoni?
Alafu baadaye itaenda wapi hii pesa kama ni ya kwake? Baadaye utaipeleka wapi? Kwenye matumizi. Usiseme kwenye kwa Bwana. Baadaye utaenda kwenye matu. Alafu sasa si ilikuwa ya kwako, unaenda dukani, unanunua bidhaa, unaiacha. Sasa cha kwako unakiacha dukani. Haleluya. Sasa ngoja nikwambie. Wewe sema mimi ni lazima ujitafute, ujue mimi ni nani. Kwa sababu miguu ni ya huyo mtu asiyeonekana. Kichwa ni cha mtu asiyeonekana. Mikono, mavazi ulio nayo, kuna mtu yuko humo ndani haonekani. Mungu anaonekana? Nauliza swali, Mungu anaonekana? Aha. Sasa kama Mungu haonekani lakini anakumiliki wewe, humo ndani kuna mtu asiyeonekana anayemiliki miguu na vidole na macho. Kila ulicho nacho yuko mwenye nacho. Cha kwako yuko mwenye nacho. Na tuna Mungu asiyeonekana kwa macho, lakini yupo anamiliki wote wenye mwili ni mali yake, na vyote walivyo navyo ni vya kwake, na wewe ni mali yake. Kwa utajifunza kutoa vitu vyako wakfu, na wewe kujitoa wakfu. Ukishajitoa na vitu vyako ukavitoa, maana yake yule mmiliki anaweka majeshi ya kuvilinda vitu vyako. Ayayayaya. Hamjaelewa bado. Utasoma Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza na wa tatu. Wewe unaweza kuwa wakfu kwa Mungu, lakini katika vitu vyako havijawekwa wakfu kwa Mungu, basi utakosa ulinzi wa vitu vyako au wa mali zako. Kwa nini? Tunaweza kuona hata katika eneo la chakula, wakina mama wengi hawaombei chakula wakati wanapika, wanangoja kiletwe mezani. Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu natakasa chakula hiki na kibariki, atakayekula abarikiwe. Kwa nini usiombee jikoni? Kwa nini usiombee chakula jikoni? Ili kinapoletwa pale unaambia kuleni, tayari kimeshawekwa wakfu, tayari kimeshatakaswa. Mnanielewa wana wa Mungu? Wanawake wengi hawaombeagi chakula jikoni, wanasubiri wameleta mezani, tuombe, tufumbe macho. Sifumbi macho wala siombei mimi chakula, na ng'ata, natafuna. Ukisema mroho, shauri yako. Mimi siamini katika kuombea kilicholetwa mezani, naamini kule jikoni kilishatolewa, maana kisingepikwa wala kisingeiva kikaletwa. Naamini kwamba tayari hapa nianze msosi. Hivi cha kwako unaweza ukakiomba, kimeshaletwa hapa. Hivi mimi hapa nina shilingi 10,000. Yaani akili yangu ianze kuomba sasa, Mungu naomba unipe hela wakati ninazo. Inawezekana? Nauliza, inawezekana? Pesa sinazo mfukoni, sasa nimuombe hela za nini? Eti unaweza ukaomba cha kwako? Ulicho nacho unaweza ukakiomba? Swali. Mnanielewa lakini hamunielewi. Kuanzia leo mama, wewe nenda kwenye debe la unga, ubariki ule unga. Semea ule unga usipungue. Semea huo unga usipungue. Semea hiyo nyama iliyoletwa kilo 1 isipungue. Itakase huko huko. Unapopika unamwambia atakaye kula hapa matonge mawili kashiba. Asikie raha, amuone Mungu, aone utukufu wa Mungu kwenye chakula hiki. Amina. Ukifika ukigusa tu Umeshashiba. Mbona uli unasema mimi tayari, yani niko vizuri sana. Umekula wapi mwenzangu? Sema hamna shida. Maombi yako yale ulifanya kule jikoni. Hili ni baba. Anapiga huku ananungunika. Aleta midagaa hii. Ombea dagaa sigeuke samaki basi. Ukiwa jikoni unakaanga tu dagaa unasema baba, hii dagaa yogeuke kuwa sato mkubwa. Kama unatania, unafikiri mimi nakutania? Imani ni kitu kingine baba. Imani ni kitu kingine. Ukiamua kuweka wakfu hizo dagaa ambazo nimewazuia msile, zinageuka kuwa sato. Au